Mazishi ya afisa wa polisi Kennedy Mutuku Nzuve aliyefariki akishika doria nchini Haiti yalifanyika leo nyumbani kwao katika kijiji cha Kyakatolwe, kaunti ya Machakos. Ndugu, jamaa, marafiki na polisi wenzake wakimwomboleza kama shujaa aliyetekeleza majukumu yake kwa uadilifu. Chichi Josephine anaarifu.
Huzuni, majonzi na kilio vilitanda katika kijiji cha Kyakatolwe, kaunti ya Machakos wakati wa mazishi ya afisa wa polisi Kennedy Mutuku aliyefariki dunia akiwa kazini nchini Haiti. Familia ya marehemu ikiongozwa na mkewe Gladys Dunda ilieleza uchungu wa kumpoteza mpendwa wao, mtu aliyekuwa rafiki wa karibu, nguzo ya familia na kiongozi wa kipekee.
I'm grateful for the time God allowed us to be together. My companion, father of my two children.
Your departure has left a wound that only God can heal.
Wanawe walimuomboleza kwa hisia nzito, wakimtaja kama baba aliyejitolea kwa upendo na ujasiri.
But one thing for sure is that I will forever cherish him and talk about him. I will always believe that you are with the angels watching and protecting us.
I feel your love watching over us. I promise to make you proud and keep your memory alive. Rest in peace.
Mazishi hayo yalihudhuriwa na maafisa wa polisi wa ngazi ya juu pamoja na viongozi wa kisiasa waliomsifu marehemu kwa ukakamavu kazini, moyo wa kujitolea na uzalendo wa hali ya juu.
As RDU, we lost. We really have lost a one person who had a place to hold. We left a blank.
Viongozi hao walitoa wito kwa serikali kuharakisha mchakato wa fidia kwa familia za maafisa wa polisi wanaofariki wakihudumu katika maeneo ya hatari kama Haiti, wakisema kuwa haki ya familia haipaswi kucheleweshwa.
We will always be available for interaction with the family for anything that perhaps is administrative and we may require, or the family may require to be assisted so that there are processes zile ambazo ziko iweze kufanyika.
Kennedy Mutuku ameaga dunia akiwa kazini, lakini kulingana na ndugu, jamaa na marafiki, ameacha urithi wa ujasiri, huduma na upendo kwa taifa lake.